Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.
Kuna kombo nyingi sana ambazo kibongobongo zimetokea. Collaboration kali of course zilisimua watu na ni miongoni mwa collaboration kali ambazo maybe zilikuwa zitarajiwa lakini zikatokea. Collaboration ya Alikiba pamoja na Aslay of course kwa moja ya collaboration kali zaidi. Collaboration ambayo ilifanyika kati ya Nay wa Mitego pamoja na Diamond Platnumz ilikuwa na collaboration kali sana, lakini pia kuna combo moja kati ya Vanessa Mdee pamoja na Maua Sama ilikuwa ni kali zaidi. Unafikiria ni collaboration gani ambayo ikifanyika sasa hivi inaweza kuwa kali zaidi kwa jinsi ambavyo muziki wa Bongo Flava unasogea zaidi? Nataka nikwambie kwamba sasa hivi studio wameingia watu wengi zaidi ambao always yawezekana kuna kitu ambacho kinakuja kutokea. Nay wa Mitego alipost juzi kati hapa ikiwa na Maua Sama wakiwa studio kwamba maybe 2022 kuna mambo mengi yatafanyika, lakini achana na hiyo bana, kuna vitu vingine vingi pia. Mmoja wa washindi washiriki wa Bongo Star Search kwa mwaka 2022 alipostiwa pia na Nay wa Mitego huyo huyo akiwa studio, lakini hiyo sio story. Story ni kwamba Mbosso pamoja na Ruby sasa hivi wameingia studio. Inawezekana kuna ngoma kali ambayo itatoka. Wast Margin of course sauti ya Ruby, lakini sauti ya Mbosso ikawaje hapo? Wakati huo huo tunasubiri kuona Mbosso anatoa ngoma hiyo. Ruby alikuwa na malalamiko mengi sana kwa Kusa bana, of course kusahau kila ambacho alikuwa anakiandika kwa marefu na mapana, lakini kaingia studio na Mbosso wanafanya kazi. Inawezekana kazi kawa ni miongoni mwa kazi ambazo zitatoka kwa siku za hivi karibuni. Kumbuka tuko mwezi wa mapenzi. So Mbosso ni mtu ambaye always tunamfahamu, zile baibuda zake zinakuwa kali vibaya mno, lakini pia tunamfahamu Ruby pia miongoni mwa wadada wenye vipaji zaidi na sauti nzuri zaidi. Kipi ambacho kitafanyika kati ya Mbosso na Ruby? Tuendelee kusikilizia, lakini Instagram wako studio wanafanya kwa mengi sana mazuri. So kupitia ukurasa wa Instagram wa Mbosso na Ruby wote waliposti. Of course Ruby alikuwa wa kwanza kaandika Mbosso Khan, moja ya kitu kizuri kinakuja, lakini pia Mbosso pia kaandika kambi kasema Ruby anaimba sana jameni. Of course ni Insta story ambayo aliposti Mbosso kupitia ukurasa wake wa Instagram. Mimi kazi yangu ni kuletea kule ambacho always kina trend kupitia muziki wa Bongo Flava. Mimi naitwa Seba Tanzania. Nataka nicheck kupitia ukurasa wangu wa Instagram, Facebook, Twitter, natumia jina moja tu Seba Tanzania.
Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.